Mwanamke na maombi.
Amen.
Mwanamke na maombi. Nafasi ambayo Mungu amempa mwanamke hapa duniani ni kubwa sana kuliko mwanamke anavyojifahamu.
Ndiyo. Amen.
Hapa sina wamama leo eh? Sina wamama hapa leo eh?
Kabisa kabisa.
Hapa sina wamama eh?
Kabisa.
Hawajaja kabisa wamama leo.
Ndiyo.
Hebu piga makofi mazuri tena.
Amen.
Nataka system yako changamke. Sema amina.
Amina.
Kwa sababu unapochangamka unanipa nafasi ya kufumua uchawi uliokamata maisha yako.
Ndiyo. Yes.
Sema amina kubwa.
Amina.
Nafasi ambayo Mungu amempa mwanamke hapa duniani ni nafasi kubwa kuliko hata mwanamke anavyojifahamu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Lengo la Mungu kumuumba mwanamke hapa duniani, alimfanya kuja kuwa kama msaidizi.
Ndiyo. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu hakuumba kiumbe dhaifu kama ambavyo wanawake wanajichukulia.
Ehe. Kabisa.
Wanawake wanajichukulia wao bila sapoti ya mwanaume hawawezi.
Kabisa.
Huo ni utegemezi.
Ndiyo.
Waangalie walivyo wategemezi, hawasemi amina.
Amen.
Mwambie jirani yako acha utegemezi.
Acha utegemezi.
Sema amina kubwa.
Amina.
Mungu hakuumba mwanamke kama kiumbe dhaifu.
Kabisa.
Mungu aliumba mwanamke kama kitu chenye nguvu kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri hapa.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Nani ananisikia? Sema amina.
Amina.
Hebu mwanamama inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ile nafasi yangu ya baraka ulioniandalia ninaivuta.
Bwana Yesu, ile nafasi yangu ya baraka ulioniandalia naivuta, ije kwangu.
Sema ije kwangu. Sema roho ya udhaifu, sema toka.
Roho ya udhaifu toka.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amina.
Nataka unisikilize kwa makini, kuna mahali unatoka.
Amen.
Nafasi ambayo Mungu amempa mwanamke hapa duniani ni usaidizi.
Ndiyo. Kabisa.
Na nafasi hii imempelekea mwanamke kuwa na vita kubwa na ulimwengu wa roho wa kichawi.
Hey. Kabisa kabisa. Amen.
Mwanamke anapitia upinzani mkubwa ni kwa sababu ya hii nafasi ambayo Mungu amempatia.
Ndiyo. Kabisa.
Ngoja nikwambie, sema amina.
Amina.
Msaidizi ni mtu ambaye ana nguvu pengine kuliko hata anaenda kusaidiwa.
Yeah. Kabisa.
Mimi nikishindwa kunyenyua hiki hapa, siwezi kumuita mtu dhaifu.
Ndiyo. Kabisa.
Nitamuita mtu mwenye nguvu ili aje anisaidie kunyenyua hiki.
Ndiyo. Kabisa.
Nimekuombea unapoondoka hapa, Mungu akupe nguvu kwa jina la Yesu.
Hey. Napokea, napokea.
Na moja ya nguvu ndio kutamkia, madeni yaondoke mbele yako.
Hey, hey.
Moja ya nguvu ndio kutamkia, roho ya utegemezi iondoke kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Napokea, napokea.
Moja ya nguvu ndio kutamkia, roho ya kutawaliwa ikuachie.
Hey, hey.
Nenda katawale biashara yako, uende ukafanikiwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amina. Ongeza na vigelegele.
Ninaziona nguvu ndani yako.
Ndio.
Hujanielewa? Sema amina.
Amina.
Ninaiona nguvu ndani yako.
Ehe.
Sema unajidharau.
Kabisa.
Ninaiona pesa nyingi ndani yako. Sema unajichukulia kawaida.
Kabisa.
Chapa na makofi mazuri upate kubarikiwa.
Amina.
Msaidizi inawezekana ana nguvu kuliko hata msaidiwa.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa.
Mimi nikishindwa kunyenyua hiki, lazima nimtafute Jackson pia mwenye nguvu ili akija aweze kunyenyua.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Nitakuwa nikichaa, nimeshindwa kunyenyua hiki, alafu nimuite mtoto mdogo kama Dori.
Hey. Ndio.
Dori, njoo nyanyue.
Amen.
Watatucheka.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa Mungu alipokuwa anamtengeneza mwanadamu, alipomuumba Adamu, ilibidi atafute kitu ambacho kinafanana na Adamu.
Ndio. Ehe. Kabisa.
Sema kina nafasi nyingine ya ziada ya usaidizi.
Amina.
Soma kitabu cha Mwanzo 2. Kuna mama ameanza, kumbe mimi nina nguvu. Ndio una nguvu.
Amen.
Mwanamke, ngoja nikwambie neno moja.
Ndio. Ndio.
Shetani alipotaka kuiharibu dunia, alipitia kwa nani?
Ndio. Mwanamke.
Kwa sababu akitekwa mwanamke ni jamii imetekwa.
Kabisa.
Akiharibiwa mwanamke ni jamii imeharibika.
Kabisa.
Kuna wababa leo hawaongei na watoto wao ni kwa sababu ni mwanamke lilipandwa roho kichawi, likasema baba yako hakupendi. Na kwa yule mtoto amemchukia baba.
Kabisa. Yes.
Wamama oye. Wamama oye.
Amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele kabisa. Amen.
Sema amina.
Amina.
Shetani alipotaka kuharibu dunia, hakuenda kwa mbuzi, hakuenda kwa ng'ombe, wala alimwacha Adamu.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Badala yake alimfuata mwanamke.
Ndio.
Maandiko anasema shetani akaingia, akamwambia mwanamke, Ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, matunda bustanini msiale.
Amen. Amen.
Mwanamke akaanza, matunda bustani tunakula kasoro pale
pale. Amen.
Baada ya shetani kupandikiza roho yake, maandiko anasema mwanamke alikula, akachukua na tunda akaenda kumlisha na mume wake.
Ndio. Amen.
Ndio mpaka leo tunapitia magumu.
Amen.
Kwa sababu ya mwanamke.
Kabisa.
Na Mungu alipotaka kuukomboa ulimwengu, alipita kwa mwanamke bikira.
Ndio. Ndio.
Maandiko anasema mwezi wa 6 malaika alienda mpaka kijiji kimoja kwa mwanamwali Bikira Mariamu aliyekuwa amejitunza.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Nimekuombea unayenitazama hapa, fanyika baraka familia yako inuke kwa jina la Yesu.
Yes.
Nimekuombea unayenitazama hapa, fanyika baraka familia yako ipone.
Pokea.
Mguse mwanamama, mwambie hivi kwenu wewe ni mharibifu au mtengenezaji?
Hivi kweli wewe ni mharibifu au mtengenezaji?
Alafu muangalie macho, mwambie umeharibu vingapi?
Umeharibu vingapi?
Alafu muulize umetengeneza vingapi?
Umetengeneza vingapi?
Hapo wana mama hawezi kunipenda.
Kabisa kabisa.
Lakini leo hata usiponipenda fresh tu.
Amen.
Usiponipenda.
Amen.
Hivi Doli yuko wapi? Atanipenda Doli tu.
Amina.
Mbona leo jina Doli limekaa mdomoni kwangu?
Yes.
Doli ushindwe.
Baraka zinamtafuta.
Baraka zinamtafuta.
Amen.
Abarikiwe pale alipo kwa jina la Yesu.
Amina.
Soma kitabu cha Mwanzo 2:18, soma.
Mwanzo 2:18, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nayo inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu,
Ndio. Bwana Mungu akasema, si vema yule mtu ambaye ni mwanaume akafanye kazi peke yake.
awe peke yake, Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Wa kufanana na nani?
Naye.
Kama mwanaume ana misuli ya kufanya kazi, msaidizi naye anatakiwa afanane naye, na yeye akafanye kazi.
Ndio. Hey!
Muulize mwanamama, we ni msaidizi ama mlinda nyumba?
We ni msaidizi ama mlinda nyumba?
Si vema.
Ndio.
Si vema mtu huyu awe peke yake.
Ndio. Yes.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana Sema tena amina.
Hey. naye. Amina.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio.
Kumbe ili mwanaume afanikiwe, anauhitaji usaidizi wa mwanamke.
Hey. Ndio. Kabisa kabisa.
Ndio maana wahenga wenye akili walisema, akiwepo baba aliyefanikiwa, nyuma kuna nani?
Hey, hey. Ndio. Ndio. Mama.
Nyuma kuna mama.
Amen.
Nani alielewa hiyo kitu?
Amina.
Sema wahenga walishindwa kudadavua tu.
Ndio.
Alipo baba mwenye mafanikio, nyuma kuna mama mwenye akili.
Hey. Kabisa.
Na alipo baba aliyefilisika, nyuma kuna mama ambaye hana nini?
Akili.
Mpenda chipsi mayai.
Yes.
Mume akipata hela anaumwa degedege.
Ndio.
Dia.
Dia.
Mimi leo siwezi kupika. Yaani kiuno hapa nikiinama hivi nasikia kuya.
Ndio. Amen.
Naomba niletee chips kuku. Chips kuku.
Ndio.
Chips kuku. Kaela kakiisha, anaanza kudanga.
Yes. Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Ili mwanaume afanikiwe, anahitaji kuwa na mwanamke mwenye akili anayeweza kumsaidia kufanikiwa.
Hey. Kabisa. Ndio.
Kumbe mwanaume peke yake hawezi kufanikiwa.
Kabisa.
Ni lazima baraka za mwanamke ziwepo.
Ziwepo.
Waangalie wanaume wanaofanikiwa.
Amen.
Kama nyuma sapotiwi na mke wake, yupo mama yake ama dada yake au rafiki wa kike yuko nyuma yake.
Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 2:18.
Ndio.
Maandiko nasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana Sema tena amina.
Ndio. Yes. naye. Amina.
Wewe unajua wamama sasa hivi wanadharaulika.
Ndio.
Ni kwa sababu mwanaume akiangalia kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12, hakuna kitu ambacho mwanamke anajivunia kwamba mimi yale masofa nimeleta, ile TV nimeleta.
Hey. Kabisa kabisa. Hey.
Sema tena amina.
Amina.
Unajua siku nyingine fanya surprise.
Ndio.
Mume anarudi umemletea shati jipya.
Ndio.
Baba jaribisha.
Hey.
Anapojaribisha na kuuliza imetoka wapi?
Hey.
Ni biashara yangu ya pale, nimepata faida.
Hey. Hey.
Baba na mimi nimekununulia.
Yes.
Hapo umemsuta mume.
Ndio.
Kumbe mke wangu anapata kidogo ananikumbuka. Na mimi nikirudi nianze kurudi na vitenge nyumbani.
Amina.
Baba anaanza kuja na vitenge.
Ndio.
Lakini umeanza wewe.
Ehe.
Wamama oye.
Amen.
Kazi kulalamika, nyie kufanya hamna.
Amen. Yes.
Kazi kunini?
Kulalamika.
Mungu alisema nitamfanya msaidizi.
Ndio.
Mwanamama katika kitu unachotakiwa kukikataa.
Ndio.
Kataa roho ya uvivu.
Hey.
Mwanamama, moja ya kitu unachotakiwa kukataa.
Ndio.
Kataa roho ya kujibweteka nyumbani.
Kabisa.
Hivi unajua uvivu na kufanya hata usafi usahau.
Ni kweli.
Kuna wamama ni warembo hapa, hata mswaki hawapigi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa sababu ya roho ya uvivu.
Hey.
Amekaa kuanzia asubuhi, amekaa hivi. Vyombo vinaliwa na manzi pale.
Amen.
Yeye yuko ndani amelala. Yaani katoa vyombo saa 2, anakuja kuviosha saa 1 muda mume anaporudi nyumbani.
Amen. Ndio.
Afu nataka nyumba yote aliwe na baraka.
Hapo.
Baraka gani mahali pachafu?
Eti.
Siku ngoja mume arudi mapema.
Ndio.
Akija anakuta vile alivyoamka akatupia shuka hivi.
Ndio.
Liko vile vile.
Vile vile.
Na mke kaamka katupia huku. Kwa pale pamekuwa kama vile mpaka, we kwako huku mimi kwangu huku.
Amen.
Afu nataka baraka za Mungu zinapitia wapi?
Hapo.
Wamama oye. Badilikeni na Yesu abariki.
Amen.
Mwanamke sio kiumbe dhaifu.
Ndio. Kabisa.
Ukijiangalia kwa picha udhaifu, umefeli.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hii nafasi ambayo Mungu alimpa mwanamke, nafasi ya usaidizi, ndio ambayo shetani anaipiga vita kuliko kawaida.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa.
Ndani ya familia, akitekwa mwanamke ni familia imetekwa.
Ndio. Kabisa.
Ngoja nikupe kitu ambacho hujakijua, sema eh.
Hey.
Maisha kawaida, watoto ni wa baba.
Ndio. Yes.
Nani anaelewa jambo aseme amina?
Amina.
Na ndio maana wanaitwa kwa jina la nani?
La baba.
La baba.
Amen.
Mimi mtoto wangu tukienda kisayansi, mama yake hajachangia kitu zaidi ya kumweka tumboni na kumnyonyesha na kumbeba.
Ndio. Amen.
Damu ni ya baba.
Ndio.
Na ndio maana akiishiwa damu mama hawezi kumuongezea, ni mpaka baba akanini?
Akamuongezea.
Labda mama kama ana mfanano na damu na baba, ndio na yeye anaweza kaenda.
Amen. Amen.
Hiyo ni kawaida. Ulimwengu wa roho,
Ndio.
familia, watoto ni mali ya mama.
Ndio. Kabisa.
Kibiblia, familia, watoto ni mali ya nani?
Ndio. Ya mama.
Nani anaelewa aseme amina?
Amina.
Mungu anamwambia mwanamke, nitaweka uadui baina ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka.
Hey. Ndio. Yes.
Manake uzao ni wa mwanamke.
Kabisa.
Kumbe familia ikiharibika, wa kuulizwa ni nani?
Ehe.
Ni mama.
Amen.
Nani ameanza kunielewa sema amina?
Amina.
Ni kitabu cha Mwanzo 3:15.
Ndio.
Hebu wasomee hapo Mwanzo 3:15. Maana kuna mtu ashaanza kusema hapana sio kweli. Hebu soma.
Mwanzo 3:15 nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Mungu anaongea na nyoka.
Ndio.
Anamwambia nyoka, nitaweka uadui baina yako wewe nyoka na mwanamke.
Hey. Ndio. Yes.
Ehe.
Na kati ya uzao wako na uzao wake
uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Kumbe ukimwona mtoto ulimwengu wa roho ni mali ya mama.
ndio Kabisa kabisa.
Kwa sababu mama ana cheo cha uzazi.
ndio Amen.
Sema amina.
Amina.
Ana cheo cha nini?
Cha uzazi.
Cha uzazi.
Amen.
Adui anaposhindana na mwanamke, anaenda kushindana hii nafasi ya uzazi.
ndio Yes.
Mwanamke asizae vitu vya maana, azae watoto walioharibika.
hey, Kabisa kabisa.
Mwanamke ana vita kuliko anavyofikiria.
Ni kweli.
Kwa sababu ufalme wa giza unashindana na hii nafasi ya uzazi.
hey, Kabisa.
Lakini mkute mwanamke hawezi kuomba.
Amen.
Mama ndo ana nafasi ya kuombea watoto wake.
Kabisa.
Mama ana nafasi ya kumwangalia mtoto.
Kabisa.
Huyu mbona alikuwa anafaulu, kwa nini sasa hivi anashuka?
Hapo.
Jukumu hilo ni la mama. Mama inatakiwa kuangalia madaftari. Jana mbona swali hili alipata, mbona leo kakosa? Nani ananielewa? Sema amina. Mtoto akiharibika wa kuulizwa ni mama. Nani? Nani? Na mtoto wa kwanza wa mwanamke ni nani? Eh? Nani? Mume wake mwenyewe, angalia anavyoniangalia.
Amen.
Mume wake mwenyewe.
Amen.
Mume wako wewe ndio mtoto wa kwanza.
Yes.
Unamsaidiaje kufanikiwa?
Hapo.
Unamkanda na lawama kila siku.
Eti.
Wewe hufai, una kichwa kama tikiti. Sio vizuri.
Kabisa.
Kuna mama hapa mpaka usiku anawasha taa. Anaanza kumwangalia. Baba watu alivyochoka mara.
Amen.
Kwa staili hii tutafika hii kweli?
Hapo. Amen.
Anamwangalia. Utasikia wengine wamepata waume.
Ndio.
Ila mimi nimepata mwacha mdomo.
Amen.
Tutafika.
Amen.
Afu na naye kwa nasikia hivi. Alafu na shetani alivyo mzuri.
Ndio.
Shetani alivyo mzuri.
Ndio.
Anakupandia roho ya chuki, unajikuta unaanza kumtoa kasoro. Mbona hapa amebonyea hapa?
Eti.
Au jamaa lilikuwa jizi.
Amen.
Mtoto wa kwanza mwanamke ni mwanaume.
Ndio. Amen.
Ndio maana yale matendo anayofanyiwa mtoto na mume anafanyiwa yale yale.
Ndio. Ndio. Yale yale. Wanafanana.
Kosa la kwanza analofanya wamama, mwanzoni anampenda sana mume.
Ndio. Ndio.
Alafu akizaa tu katoto ka kwanza, mapenzi anayahamisha kwa mtoto wa kwanza, anampeleka kwa kale kabebi kadogo.
Ndio. Yes.
Amesahau kuna libebi likubwa.
Ndio. Amen.
Ili libebi lenye ndevu, huduma lilokuwa linapewa ndio likija libebi lenye ndevu anakuta na Jackson, mwangalie babako amekuja, sijui kakuletea nini.
Ndio.
Mwanangu wewe, yani wewe mtoto wewe na ulivyofanana na Jackson, hii mtoto wangu.
Amen.
Baba anaangalia. Mbona mimi nilikuwa nikirudi na kumbatiwa napigwa hata wao.
Yes.
Na kisi mbili tatu.
Ndio.
Leo kana kisiwa haka. Na bahati mbaya nikakiume utasikia we dogo umeanza kuchukua nafasi yangu.
Amen.
Ndio maana mnawagombanisha baina ya watoto na baba zao.
Kabisa kabisa.
Upendo wa baba uko pale pale.
Pale pale.
Na wa mtoto uko pale pale.
Yes.
Ukihamisha mapenzi ya baba, baba anakuta we Chandele.
Ndio.
Na we uoni namhudumia mtoto huku. Ngoja nimalizane huku afu nangoja. Anavumilia.
Ndio.
Chandele, Chandele. Yaani baba nani kwanza umerudi, bora ungebaki kazini kule kule. Umerudi hapo umekuwa msumbufu.
Yes.
Yesu awasaidie mbadilike.
Amina.
Yesu awasaidie mnini?
Tubadilike.
Hebu piga na makofi mazuri kabisa.
Amina.
Vita kubwa baina ya ulimwengu wa giza ipo kwa mwanamke.
Ndio. Kabisa.
Sijamaanisha mwanaume hana vita.
Ndio.
Lakini mwanamke ana vita kwa sababu ya tumbo.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa sababu ya nini?
Ya tumbo.
Ya tumbo. Shetani anaweza akakupiga vita, ukajikuta wale watoto wazuri ambao ulitakiwa kuzaa, haujazaa, umezaa watoto wa kukuumiza kichwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Mtoto ni mdogo lakini hakuheshimu. Mbegu ya kichawi imeingia pale.
Kabisa kabisa.
Mtoto mdogo na hakusikilizi.
Ndio.
Kuna wamama hapa, hata kama mtoto wake yuko nje yuko ndani, hawezi kumuita mtoto wake, we Kefa, nilete hilo jagi, kwa sababu majibu atakayopewa yanamuumiza moyo.
Ndio.
Yuko radhi mama amke akaenda kuchukua mwenyewe.
Amen.
Mtoto amsikilizi.
Kabisa kabisa.
Shetani amepita.
Yes.
Ukiona roho ya magonjwa inatawala familia, mwanamama nafasi yake hajakaa vizuri.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hajakaa nini?
Vizuri.
Hajakaa vizuri.
Amen.
Mwanamke unayemfahamu, ama we mwanamke unavyojiona, una pande hizi Mbili.
Ndio. Ndio. mbili.
Mwanamke ni malaika.
Ndio.
Mwanamke ni shetani.
Kabisa kabisa.
Ukimkuta mwanamke ambaye ni malaika, kabla mume wake hajazama, mke ashahisi kuna tatizo hapa.
Ndio. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Mwanamke mwenye maombi, mume anapokuja anamwambia, bwana mke wangu, nina biashara nataka kufanya na fulani.
Ndio. Ndio.
Mume akisikiza ile story, kuna kitu kinamwambia hapa hapana. Mke anasema a, usifanye.
Amen.
Mume aking'ang'ania, anapata hasara.
Kabisa kabisa.
Ni kweli si kweli wa mama?
Ni kweli.
Kwa nini? Mwanamke ni malaika. Sema nafasi zenu mnazipoteza.
Kabisa.
Kazi ya mwanamke ni usaidizi. Piga magoti msaidie mume wako.
Yes.
Mwanamke anaweza akakunja moyo.
Ndio.
Akakunja nini?
Moyo.
Na mume alikwenda asipate pesa.
Kabisa kabisa.
Hapo ni ule upande wa ushetani umeamka.
Amen.
Na mwanamke anaweza akamwombea mume wake.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Mume anaweza karudi jioni, alafu mume akirudi, mama sijapata chochote.
Ndio.
Mwanamke akacheka, sawa mume wangu, akamkumbatia.
Amen.
Bwana Yesu, mume wangu amekuja ana kitu.
Ndio.
Anapotoka hapa, muangalizie barabara zake.
Amen.
Nuru yako imwangaikie.
Yes.
Imulikie.
Yes.
Apate fedha.
Yes.
Amina.
Amen.
Mume akienda anapata.
Kabisa kabisa.
Ziangalie familia ambazo ni matajiri.
Ndio.
Wakitaka kufilisika, waanze migogoro mle ndani.
Ndio. Amen.
Uchumi huwa unapotea.
Kabisa.